Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Katika waja waliokuwa wamepewa hikma, mmoja ni bwana ambaye kwamba ni tabiina alikiitwa Al-Hasan al-Basri, Hasan bin Yasar, ambaye atoka sehemu za Basra, akiitwa Al-Hasan al-Basri, yani nisba ya mji wa Basra. Huyu ni tabi'i, hakuwahi kumwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini aliwahi kuwaona masahaba. Alipambana na khilafa ya Sayyidina Umar, khilafa ya Sayyidina Uthman na khilafa ya Sayyidina Ali. Wakati wa Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa tayari ni mtu mzima, na aliwahi kutolewa ushahidi na Sayyidina Ali alipokwenda kwenye darasa lake, akamwambia, mfano wako wewe wafaa kutoa darasa, yani wafaa kuelimisha watu. Maana ilikuwa na maneno ya kumkurubisha mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na walikimuita kwamba huyu ndiye mwenye kuifedhehi dunia, yani alikielezea dunia hali iliyo, na dunia ndio kitu kibaya kwa mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, hubu dunia ra'su kulli khati'a, kupenda dunia ndio kichwa cha makosa yote. Umeona yoyote anayemkosea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, sababu kubwa ya msingi ni kuwa yeye ameithamini dunia, hakuithamini akhira. Kwa sababu lao angeithamini akhira, angeifanyia mambo yanayotaka akhira, lakini kwa kuwa yeye amejiona ni katika abnau dunia, ni watu wa duniani tu, hakuifikiria akhira. Sasa huyu alikuwa na maneno mazuri kuhusu dunia, maneno ya hikma, maneno ya busara. Atwambia, ad-dunya ahlamu naum, dunia chochote ukionacho kikiwa ncha duniani basi ni ndoto za usingizini. Dunia ahlamu naum. Kiarabu kuna vitu viwili, kuna ruya na hulum. Kuna ndoto ambao Kiswahili hujui ufasiri vipi. Hivi vitu vyote huviona mtu usingizini, lakini kuna moja ni ndoto adghathu ahlamin, yani ni ndoto wewe mwenyewe pia hii si ndoto. Kwa mfano, yani wewe umelala ukainuka, wewe ndo rais wa Kenya, bila shaka utasema ha. Kwa hiyo hii yaitwa hulum, manake ni kitu wewe hata ukifikiria, hata ukapewa hukitaki, hata ukapewa hukitaki, kwa kujua matatizo yake, kwa kujua ule mtihani wake, kwa kujua yale majukumu yake. Wewe si haba, mwenye akili kweli hutafuta majukumu. Mwenye akili humwomba Mwenyezi Mungu alonayo amsahilishie. Wewe kisha wewe mwenyewe henda ukatafuta majukumu mengine. Kwa hiyo kuna kitu sengine ukikiona usingizini wewe mwenyewe utasema hii ni hulum. Alafu kuna na kitu chaitwa ru'ya, na ndio kaona mitume hawakusema hulum, walisema inni raaitu fil manami, mimi nimeona ru'ya, mimi nimeona ru'ya. Sasa kuona ru'ya ni tofauti na kuona hulum. Na ndio wale wa Nabii Allah Yusuf, wakati wao ule mfalume alipoambiwa kwamba bwana kuna ndoto fulani yatakaifasiriwa, wao wakasema ni adghathu ahlamin. Unaona, hizi ni kwa Kiswahili unena hii ni ndoto umeiota mato, wewe umeota bado ukalimato. Kwa hiyo kuna ndoto ambayo kwamba yazingatiwa katika sharia, na sharia haikupuuza mambo ya ndoto.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia katika hadithi iliyoko katika Sahihaini, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, dhahabat an-nubuwa, utume hakuna tena, wa baqiyat al-mubashirat, ilobakia ni bishara bishara tu kwa wewe mja mwema, wewe ni mja mzuri. Masahaba wakamuuliza, wamal mubashiratu ya Rasulullah, hii mubashirati ni kitu gani hichi kilima hichi, mbona sisi hatukifahamu? Akamwambia, ru'ya saliha yaraha almu'min au tura lahu, ni ndoto njema huiota yeye mumin au huotewa. Ima yeye mwenyewe aweza akaota au aweza mtu akamuotea, bwana jana mashallah naota nkwenda Maka. Hii ndio ndoto njema, sio mtu akwambie bwana jana naota nkwenda disco. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo ndoto, Mtume swalla sallam atwambia arruya juz'un min 70 min an-nubuwa, ni fungu katika utumi. Yani sikuwa wewe ni utumi, lakini kwamba mitumi pia walikioteshwa. Na imekuja katika hadithi kuwa Mtume swalla sallam alikikaa na maswahaba akiwauliza, fulani umeota nini wewe jana? Fulani umeota nini wewe jana? Fulani umeota nini wewe jana? Lakini akatuwekea kaida kwamba arruya saliha min Allah, ndoto nzuri hutokamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndoto mbaya ni ya sheitani. Fa idha raa ahadukum ma la yasurru, Mtume atuambia mtu akiona kitu ambacho kwamba hakikumfurahisha, falyastaidh billah, apige audhu billahi minash shaitani rajim, waliyunfith thalathan an yasarihi, na apulize upande wake wa kushoto mara tatu. Umeshtuka usiku, umeota ndoto mbaya, puliza pu pu mara tatu. Wala yadhuruhu, ile ndoto haitokudhuru. Usiote mtu kupiga zipanga ukanena ndiye huyu, angalia Mwenyezi Mungu amenionyesha wazi wazi kwenye usingizi, ukamshaka kumhukumu. La, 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 haikudhuru, haikudhuru ile ndoto, ni ndoto tu umeiota. Kwa hiyo ndoto katika Uislamu ni kitu kimepewa mazingatiwa sana, na hadithi za kuelezea ndoto ziko nyingi sana, na kufasiri ndoto ni ilmu. Dhalika mimma allamani Rabbi, Nabii Allah Yusuf asema hilo ni mmoja katika elimu alionipa mimi Mola wangu. Na usipende kwenda kumwelezea mtu tu ndoto. Mtu akakupa tafsiri kisha ukakutia wewe wasiwasi. Mbie bwana, jana naota sijui hivi sijui hivi sijui, kwamba utakufa wewe. Akakutia pressure. Na ikiwa hujui kufasiri ndoto, huna haja kumwambia. Mwambie bwana, mimi sijui maana yake hiyo ni nini, lakini ndoto zina tafsiri na wanazuoni wametunga vitabu. Lakini ule mmoja alisema wakati wa zama za nyuma ilikuwa hakuna mfasiri wa ndoto ila Ibn Sirin peke yake ndo akijulikana, kwa sababu waotaji walikuwa kidogo. Lakini sasa wafasiri ndoto wamekuwa wingi, ni alama wenye kulala ni wengi, manake hakuna ota wa mtana, hakuna ota wa komato. Wewe ukiingia siku hizi ukiangalia vitabu vya tafsiri al-ahlam vitele, kwa sababu waotaji ni wingi, na maana kuwa waota ni wengi wenye kuota, maana wenye kulala ni wingi. Zamani waliokuwa mato ni wingi kuliko, ila ujua tu usije ukasema hawa ni umma wamelala. Alalaye mwisho wa kwisha atainuka, na akiinuka sasa jipange. Usimnyanyase mtu ukasema wale walala, wamelala, lakini kuna siku wataamka. Wakiamka chamche makuni ukisubiri. Ikiwa umesema wamekufa nsahali, lakini alolala mtarajie baada ya ule usingizi kuna kufanya nini? Kuna kuinuka. Sasa huyu Al-Imam Al-Hasan Al-Basri asema dunia ni ndoto ya mtu anayeota uyukomato, manake si kitu cha hakika. Dunia unavyoona si kitu cha hakika, akhira ndiyo hakika. Kwa hiyo usihadaike, usihadaike ukawe umelala ukaota kwamba umeitwa na mkubwa wa benki, ndo bwana kuna pesa zimeingia, kuna bonus umepata. Kweli wewe ukishtuka utakwenda zako benki umwambie umeniita? Atakwambia una azimu eh. Kwa hiyo dunia kichochote ukionacho si cha ukweli, akhira ndiyo kweli. Sasa suala ni hili, Je, wewe wafanyia cha ukweli au wafanyia cha urongo? Ikiwa wewe wafanya kwa ajili ya dunia, hakikisha kuwa wewe wafanya kwa kitu ambacho kwamba ni urongo. Ikiwa wewe wafanya ni kwa ajili ya akhira, basi hakikisha kuwa wewe wafanya kwa ajili ya ukweli. Sasa ndio akamalizia akasema, wa inna labiba bimithlihi la yankhadi. Allabib, ule mwerevu, hawezi kudanganyika na kitu cha urongo. Ni mfano wa ile sisi huita rembo. Kama kuna kunyesha mvua, kuna ile huja ile ikaitwa rembo, ile rembo zile rangi rangi, ukasema na mimi nendao pale kufuata mpate rangi moja nichukue, nitakupaka nyumbani kwangu. La, utakwenda utaifuata, utaifuata upate chochote. Kwa hiyo ni kitu kimetasawar mbele yako, lakini wewe ukienda huwezi kupata kitu ndani yake. Ndiyo dunia. Kwa hiyo mwenye akili hafanyi kwa ajili ya dunia. Ukimwona mtu yoyote henda mbio kwa ajili ya dunia, jua hana akili, hata kama ameitwa profesa. Hata kama ameitwa profesa hana akili. Mwenye akili ni ule ambaye kwamba yeye atakifanyia kitu ambacho kwamba ajua hichi ni hakika, mimi nafanya, najua hapa hakika nimefanyia mahala ambako kwamba pastahiki. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna siku nitawapa kawaida za ndoto. Ukitaka kujua hii ndoto ni ya kweli au si ya kweli, iko siku nitawaelezea inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.